Sio mwamuzi wa mwisho. Sisi wanachama tuna haki ya kutoa rai na tusikilizwe. Kwa hiyo rai yangu kama inawezekana na inapendeza, basi tumchukue huyu kocha wa taifa wa timu ya Madagascar.
Lakini pia Ben McCarthy anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Hapana, mimi upande wangu huyu ndo namuona anafaa.
Anafaa.
Haya maneno kwamba Miguel Gamondi kutoka Singida, kuna taratibu za kumuomba kama ambavyo watani zenu wa jadi walifanya msimu uliopita kumchukua Miloud Hamdi na akampeleka pale. Unaona, unafikiri ni sawasawa Simba kutamani kufikiria kumchukua kocha kama Miguel Gamondi?
Hapana, mimi nakataa. Huyu ni chawa huyu wa Yanga huyu.
Gamondi ni chawa ya
Huyu ni chawa wa Yanga. Huyu ndo atatupigisha hata goli 10 huyu. Huyu ndo hatumtaki kabisa.
Miguel Gamondi. Miguel Gamondi.
Hatumtaki. Huyu ni mtu wa Hersi. Rai yangu tusimchukue Gamondi, hafai. Afadhali mara 100 tumchukue Nabi
Nasri Nabi.
kama tumemkosa huyu.
Nabi Nice kapita Yanga pale.
Lakini sio huyu, huyu ni chawa. Huyu unajua ukimtaka paka uchukue, sio nani msemaji wao wamesema kwamba paka uchukue ruhusa ya Hersi ndio mpate huyu. Sasa huyu chawa huyu hatumtaki.
Ali Shabani Kamwe mpaka hivi sasa yeye anasema sisi wao ndani ya Simba bado yupo.
Ni kweli, ni kweli hiyo namunga mkono.
Inakutia mashaka kama shabiki wa Simba.
Mbona kitu kinaonekana na kipo kwamba kuna mtu wao yupo kwetu, ndio hiyo kila siku tunapiga kelele.
Dakika 10.
Na sikaongea jana huyu mtu wao kapiga saini pia.
Kwenye kiapo.
Ndio yupo, hatukatai. Ila kamwe anaposema kwamba bana mimi tumpe nafasi yeye afundishe Simba, kwanza alinde ndoa yake.
Alinde
Alinde ndoa yake.
Alikamwe huyo.
Mtu anashindwa kulinda ndoa yako alafu ndio ufundishe Simba. Unaweza we? Kwanza linda ndoa yako. Tunze mwanamke alafu ndo uje ufundishe Simba.
Alikamwe anakusikia.
Kwani
Ndio hiyo message nampa.
ndoa yake na nini? Ndoa yake na shida?
Simemshinda mwezi mmoja alafu anasema kaachika. Mwanaume gani unaachika? Wiki tatu tu kaachika. Haoni aibu anaposema hivyo? Kaachika.
Anayeachwa ni nani?
Si kasema yeye ndo kaachika.
Kuachika ni kwa mwanamke.
Yaani mwanamke kamwacha mwanamke, yani Kamwe.
Kamwe kapewa talaka na mke wake.
Ehe.
Hawezi kufundisha Simba.
Na sijui sababu ndo nini kapaka kamwacha.
Unajiuliza.
Hiyo najiuliza.
Hujapata mpaka hivi sasa.
Oho.
Ana leseni ya kafu.
Nani?
Alikamwe.
Sawa, hata akiwa na leseni gani? Kwanza amtunze mwanamke, ajue jinsi ya kumtunza.
Kwa hiyo kama hawezi kutunza mwanamke, hawezi kuisimamia Simba.
Hawezi. Kwa vigezo gani?
Timu ya wekundu wa Msimbazi Simba inarejea Benjamin Mkapa.
Ndio.
Tunashukuru kwa hilo. Alafu mimi hata huyu msemaji nilisema asiropoke sasa hivi bwana. Ahmed Ally namtumia ujumbe kweli.
Nani?
Yaani mimi nimesikitika sana.
Unamaanisha Ahmed Ally?
Ahmed Ally bwana. Juzi kashuka airport, anatuambia eti kawapa likizo siku 2 Fadlu. Kwa nini anatudanganya danganya? Hatutaki tudanganywe bwana. Nyokeni. Kitu kinaonekana kwamba Fadlu kamwaga Mayanga. Wewe kwa nini unatudanganya? Uwe mwazi. Kwa maana huyu kocha tumeachana naye. Lakini usipende kutudanganya. Acha siasa. Na acha kutetea viongozi pasipokuwa na sababu, pamoja na kwamba wewe unatafuta ugali pale. Sisi tunataka watu wamenyoka Simba. Sisi hatutaki kama Mo, daktari ya mchongo.
Dr. Mo.
Daktari wa mchongo. Hatutaki watu kama hao sisi. Wakipewa visenti wanabadilika. Wanaanza kuomba misamaha. Hiyo mambo sisi hatutaki.
Simba ya moto moto moto.
Yaani mwandishi, hii Simba itatuua. Yaani niseme hii Simba itatuua. Hayo mapenzi ya Simba yatatuua. Ndio maana tunaongea kila siku jamani, Hebu jirekebisheni.
Yeye anakuua kwa nini?
Unajua mwandishi, watu wanapoteza maisha yao.
Mwambie aende kwa mzee.
Watu juzi ile mechi ya Simba na Yanga, watu wamekufa, watu wamejiua. We Mangungu, usikia hayo, uyapate habari hayo? Watu wanapoteza maisha, watu wanazirai uwanjani. Wewe kwa ajili ya mtu mmoja unang'ang'ania madaraka. Hatukutaki.
Sawa sawa.
Shukrani sana
Tupate nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti.
Maringo.
Walioingia kwenye ukurasa wanasema kwamba uongozi umesema kwamba wameamua kuachana na Fadlu Davids. Kama itakuwa ni uongozi ndio wameamua kuachana na Fadlu Davids, tunasema kwamba tunasikitika watu wa Simba kwa sababu Fadlu Davids tulimzoea na tulitarajia kufanya naye makubwa kwa kumpa ushirikiano, na ndio maana unakuta tumefungwa dabi 4, hatukupiga kelele kwamba tulikuwa tuna manasaba naye, lakini kama bila hivyo dabi mbili ilikuwa kocha tunafukuza, lakini bado tuendelea kumwamini.
Ndio.
Kama kweli ni viongozi wameamua kuachana naye, pengine kwa sababu za viongozi watakuwa wamefanya makosa, watakuwa hawakututendea haki.
Content. Nenda ya content. Wewe hapo kwenda kanisa atakujumalisha
Mimi na imani kama watakuwa wameachana naye, wao ndio wameamua kuachana naye, kwa sababu hii wakina Mangungu wamekosa 10% ya mchezaji yule wa Coast kuachwa, kwa sababu yeye alimtaka mchezaji wa Namungo yule, huyu namba 3 nani yule Mligo, wao wakaenda kuchukua yule mchezaji wa Coast. Alipokuja akamkataa, mimi sikumtaka huyu, kwenye ripoti yangu namtaka Mligo, huyu arudi. Sawa, ametolewa kwa mkopo Singida sio wapi. Sasa ile kama imewauma, wameamua kumfanyia firigisu firigisu, kwa kweli watakuwa hawajatutendea haki kwa sababu ya 10% zao.
Ndio. Timu hivi sasa ipo chini ya kocha wa muda. Unamzungumziaje uwezo wake mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania?
Kwa sababu tumempa timu, hatuwezi kumlaumu sana, hatuwezi kumlalamikia sana kwa sababu tusimvunje moyo. Ni kocha ana CV nzuri, ila tu abadilishe mfumo wake wa uchezaji. Mfumo wa kukaa ugenini unajilinda, nyumbani unajilinda. Hatuhitaji mfumo huo. Tunataka aje aichangamshe timu. Timu ichangamke, timu ishambulie, timu tumforce mtu, tumlazimishe mtu, hata kama kakaa nyuma afunguke ili tumfunge. Asituletee mfumo kama ule wa timu ya taifa. Kujilinda sana. Tunakwenda kwenye ligi. Sawa, tunakwenda kwenye ligi. Ndio hilo.
Mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone, Hemed Suleiman Morocco anaenda kusimama pale kama kocha mkuu baada ya mwalimu wenu Suleiman Matola kupewa kadi nyekundu. Siku hii ya leo tumeweza kuona
kutoka nyumbani wa saluni ndio ukaja huko.
msemaji Ahmed Ally akiwatuliza mashabiki wa Simba wakisema kwamba muungane kwa pamoja na benchi zima la ufundi mradi iweze timu iweze kufanya vizuri, kutokana na baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuto kumpokea vizuri mwalimu huyu wa muda.
Kuto kumpokea vizuri mashabiki wa Simba kwa sababu huko nyuma mara nyingi alipokuwa akizifundisha timu nyingine, sawa, ilikuwa akicheza na Simba anakaza sana, lakini akicheza na Yanga, sawa, timu yake haikazi. Kwa hiyo ikatupia mpaka kututia shaka kwamba ana mapenzi na timu ya Yanga. Hilo watu ndio wasiwasi lao. Lakini kama amekuja kufanya kazi, tumemchukua Simba aje afanye kazi, asituletee ushabiki tena kuungana kina Engineer Hersi. Mechi ya kwanza tuanze kupoteza au tunakwenda na Gaborone twende tukapoteza. Lakini mimi nafikiri kwa sababu wana Simba tuko pamoja, kwa sababu sio yeye tu, sisi wote tutaungana kuhakikisha mechi ya Gaborone tunashinda, tunakwenda hatua nyingine. Tutatoa mchango wetu wote kwa hali na mali, tuko pamoja. Japo kama unavyoona viongozi wa kuchaguliwa hawaeleweki. Umemwona mtu kule Botswana, kiongozi wa kuchaguliwa, ulimuona mtu kule? Huyo mwenyekiti na timu yake ya kina Asha Baraka, sio akina Alubu, akina sio Masudi, akina Dr. Muba, umemkuta mtu yoyote kule? Mwenyekiti wa wanachama ndio mwenye timu huyo, umemkuta kule? Sasa tukipiga kelele mnasema mnamchukia timu, maana imekuwa na management tu ambayo ya mwekezaji. Sawa, wao kama wamesusa basi waachie kabisa, tujue wako, wajiuzuru tu, watu wache wenyewe.
Wajiuzuru wote, wote wapigwe chini.
Sasa tusimame, tuchaguane kwa wanachama, tunashirikiana na wale na viongozi wa bodi, twende tukapige mpira.
Ndani ya Simba nadhani tatizo liko wapi? Ukiachana na Mangungu.
Tatizo ni yeye, tatizo ni yeye ameshindwa kufanya kazi. Tumempa majukumu, ameshindwa kututekelezea majukumu. Tunafungwa dabi sita. Dabi sita tunafungwa. Haijawahi kutokea tangu nimezaliwa, sijawahi kuona kiongozi yeyote, mwenyekiti yeyote wa timu hizi mbili, Simba na Yanga, anafungwa mmoja mechi sita. Hata Yanga tulivyomfunga goli 6 Hatukurudia kumfunga mfululizo namna hiyo. Hatukurudia kumfunga mfululizo namna hiyo. Lakini tunashangaa kikosi kizuri, lakini tunafungwa mfululizo. Siri zetu nyingi zinavuja, zinakwenda kwa Engineer Hersi. Sawa sawa, wanazifanyia kazi. Lakini tunasema sisi kama wanachama klabu ya Simba na baadhi ya viongozi wa matawi na mashabiki tuko kazini. Tunafanya kazi ya kiintelijensia. Huyo mtu anayepeleka intelijensia, huyo mtu anayepeleka taarifa tutampata tu na litakwisha. Hakuna lenye mwanzo tutakuwa na mwisho. Tuko kazini.
Ali Shabani Kamwe siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika upelelezi wako mpaka hivi sasa umefika katika ngazi gani Malinyi?
Haliwi la haraka haraka. Nasema hivi, swala la kipelelezi haliwi la haraka haraka, mpaka taarifa zikikamilika inachukua muda kidogo. Unasikia? Inachukua muda. Ukitaka kufanya upelelezi wa haraka haraka utashindwa, kwa sababu utafeli.
Kwa bado mnaendelea kupeleleza nani anavujisha.
Utafeli. Tutampata tu na Ali Kamwe hata sema tena, na ndio maneno yake yatakuwa yamekoma kama alivyokoma kunyonya ziwa la bi mkubwa wake. Maneno ya sasa tunapata taarifa kupitia upande wa pili, atakuwa limekomea hapo, litakuwa limekomea hapo kama alivyoacha kunyonya ziwa la bi mkubwa wake.
Ali Kamwe anaitaka timu mzee Malinyi. Ali Kamwe anaitaka timu ya Simba ifundishe.
Unajua mnanichekesha sana kuniambia Ali Kamwe anasema yeye amesomea ukocha. Mimi namjua Ali Kamwe vizuri. Sawa, kajifundisha wapi ukocha? Ali Kamwe tangu analala geto pale Chang'ombe pale mtaa Ndalala. Pale geto na jamaa yake analala chini, analala chini, hawana hata kitanda yeye na jamaa yake. Akafungua fundi simu pale pembeni kabla hajakwenda Azam. Pengine nyinyi hamjui vizuri, sisi tunamjua vizuri. Akafungua fundi simu kwenye mtaa mdogo kutoka Chang'ombe polisi. Kuna taa hapo unaifuta barabara ya vumbi. Nyumba kama ya tatu pale. Sawa, nyumba kama ya tatu kutoka kina Akida, nyumba inayofuata. Alifungua pale kitu fundi simu. Baada ya pale ndio kaenda Azam. Kasomea hapo ukocha. Mimi ningemshauri sana Ali Kamwe angekwenda kusomea mambo ya engineering. Baba yake ana kiwanda cha kuchonga vyuma pale Temeke. Kwa sababu ile kiwanda kile ndio kilichomsomesha mambo ya habari. Sasa unaacha kwenda kusomea kitu. Ali Kamwe maneno yake yote yaongea atafanyeje? Hawezi kuniumiza mimi. Kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi